Hebu tulia kidogo utafakari juu ya wema wa Mungu kwenye maisha yako.
Just be quiet for a moment and meditate on the goodness of God in your life.
Ukitaka kujua wema wa Mungu, tazama wakati unapita mapito magumu, mambo magumu kwenye maisha yako. Ndio wakati ambapo unapaswa kutazama, aha, wakati nikipitia jambo fulani ilikuwaje? Utajua wema wa Mungu ni nini.
If you want to know about the goodness of God, you need to check yourself when you are going through hardships. That's when you realize the goodness of God.
Na mstari wa 4 wa hii Zaburi ya 23.
Let's look at verse 4 of Psalm 23.
Anasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ya wema wa Mungu.
He says that though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Why? Because of the goodness of God.
Hebu kaa utafakari wema wa Mungu kwenye maisha yako tangia umezaliwa.
Can you just sit down and meditate on the goodness of God in your life since when you were born?
Kama unaona ni ngumu, tangu umepata akili.
If you see that is difficult, then try to meditate since when you get conscious of yourself.
Kama hiyo ni ngumu, tangia umeokoka.
If that is hard as well, you have to meditate since when you were born again.
Kama hiyo ni ngumu, tangu mwaka huu ulivyoanza.
And if that is hard, from the beginning of this year.
Kama hiyo ni ngumu, tafakari wema wa Mungu kwa mwezi huu
And if that is hard, meditate on the goodness of God in this month, or this week, or this day that you're seated here.
au wiki hii au siku hii uliokaa hapa. Utagundua Mungu amekuwa mwema kwenye maisha yetu siku zote.
You will realize that God has been really good for the rest of our lives.
Maisha yetu yamejaa wema wa Mungu.
Our lives are full of the goodness of God.
Biblia inaposema ya kwamba yeye si mwepesi wa hasira,
When the Bible says that he is not quick to be angry, it's true because that's the way our God is.
ni kweli ndivyo Mungu wetu alivyo. Mungu ni mwema kuliko ambavyo tunaweza tukafikiri. Hatuwezi tukafikiria wema wake.
We cannot even conceive his goodness.
Hatuwezi kutafakari wema wake kwa akili zetu za binadamu.
We cannot meditate his goodness using our own mentality.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida huwa inakuwa kwetu wanadamu.
The problem is with us humans.
Ni vigumu sana kukuta tunatafakari wema wa Mungu.
It's very difficult to finding out people are meditating on the goodness of God.
Wakati mwingine tunakosa kuwa watu wa shukrani kwa sababu hatujui namna ya kukaa na kuhesabu mema ya Mungu kila siku kwenye maisha yetu.
Sometimes we fail to be thankful to the Lord because we don't sit down and appreciate the goodness of God in our lives.
Ya kwamba umekutana na kikwazo, kitu kigumu au jambo ambalo halikukupendeza limekupa maumivu leo, haina maana Mungu hajawa mwema siku zote kwenye maisha yako.
The fact that you faced some challenges or a difficulty in your life does not mean that God has not been good in your life.
Kwa nini ugumu wa muda mfupi ukufanye usahau wema wa Mungu wa kila siku kwenye maisha yako?
Why that the challenge of just a short period of time make you forget all the goodness of God that has done in your life?
Kwa nini ugonjwa wako ambao ni wa wiki moja au mwezi mmoja ukufanye usahau afya yako ya maisha yako mpaka leo?
Why that the disease of 1 week or 2 weeks make you forget about your good health that you had for many years ago?
Unajua ugonjwa wako unaopitia pengine kama yule kaka mzuri aliyeshuhudia pale, unajua inawezekana kwamba ni wema wa Mungu, Mungu anataka uugue ili akuonyeshe wema wake.
Maybe like a testimony that the brother gave there, maybe you never know the disease that you're going through is the way of the Lord wanting to express his goodness in your life.
Dunia hata kanisani kumejaa na watu wasio na shukrani kwa sababu hawaangalii wema wa Mungu, wanaangalia mambo yale ya muda wanayoyapitia.
In the church, there's full of people who are not thankful to the Lord, because they are not considering the goodness of God, but they are looking at the challenges that they are going through.
Nikiangalia wema wa Mungu tangia nimemfahamu, nimefahamu, nimekuwa na akili ya kuweza kukumbuka. Nikifahamu wema wa Mungu, nikitafakari wema wa Mungu kwenye maisha yangu, ninaona kwamba kwanza ninaishi maisha ambayo sikustahili. Huruma za Mungu zimekuwa nyingi, wema wake umekuwa wa ajabu. Kwa hiyo nini kinipe nafasi ya kuanza kulalamika?
If I meditate on the goodness of God in my life ever since when I was little, I feel that I'm so grateful to the Lord that I am undeserving, so I don't have any opportunity to complain. I don't have any chance to complain.
Watoto, vijana, pengine kuzaliwa kwenye familia hiyo uliozaliwa ni wema wa Mungu.
Children, maybe youth, being born in the family that you are born is the goodness of God.
Ni mzazi kuwa na hali ulionao, watoto ulionao, Ni wema wa Mungu tu.
Maybe you are a parent, being in the situation that you are in, having the kids that you have, is the goodness of God.
Unakumbuka watu wengi ambao tumekuwa nao kwenye maisha yetu wangetamani wawe na maisha yao, uhai wao kama sisi hapa, lakini hawanao.
I remember
Sisi bado tunapumua, wema wa Mungu tu.
there are some people who we've been together in this life. Maybe they wish to have the place that we are in now. They wish to have life like the way we have now, but they didn't have that.
Na wengine wengi kwa hakika walikuwa ni wema kuliko sisi.
But we have it. It's the goodness of God. And truly, some of them were even good than us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anataka tufahamu ya kwamba yeye ni mwema siku zote.
God wants us to understand that He is good all the time.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe unafahamu ya kwamba Mungu ni mwema siku zote?
Do you know that God is good all the time?
Kwa sababu hapo ndiko tunakoanza kasoro na Mungu wetu. Tunashindwa kuelewa kwamba yeye ni mwema siku zote.
Because that's when we start differentiating with our God, because we fail to understand that He's good all the time.
Ukijua kwamba Mungu ni mwema siku zote, hutajipangia mambo yako mwenyewe, utaacha Mungu aongoze maisha yako.
If you realize that God is good all the time, you will never plan your things yourself, but you let Him guide your life.
Watu ambao tumepita maisha ambayo ni magumu sana huko nyuma,
There are some of us who have passed through a very difficult life in the beginning.
na ukaona tunasimama mahali hapa sasa hivi ni kwa sababu ya wema wa Mungu tu.
But when you see us standing here like this, it's only because of the goodness of God.
Si kwa sababu tumekuwa na akili au tumekuwa na maarifa yoyote yale ambayo hayajatokana na Mungu.
It's not because that we have been knowledgeable of the things that are not from the Lord.
Mara nyingi tunasahau sana tunapokuwa mahali fulani, tunasahau kwamba tulitoka wapi.
Many times we keep forgetting when we are in a certain situation, we fail to understand where we come from.
Tunalalamika na kujilinganisha na wengine tukitaka kuwa kitu kingine zaidi wakati hatujui Mungu alikotutoa.
We complain and compare ourselves to others, wanting to be something different, not knowing where God has brought us from.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the name of the Lord.
Kabla hujataka kuwa kama fulani, tazama umetoka wapi na Mungu amekutoa wapi.
Before you start wanting to be like someone else, think about where God has taken you from.
Tunamuudhi sana na kumhuzunisha Mungu kwa sababu ni watu tusiotafakari wema wake.
We offend the Lord and make him sad a lot because we are the people who do not meditate on the goodness of God.
Ukweli ni kwamba maisha yetu yamejaa ushuhuda tele.
The truth is that our life is full of testimonies.
Tukitafakari maisha yetu hatua kwa hatua, hatutaweza kumshuhudia Mungu hapa Jumapili, hatutakuwa na nafasi ya kumshuhudia Mungu.
If we meditate in our life step by step, we won't have enough time for us to meditate here to give testimonies here on Sundays.
Na mimi nina mashaka watu wengi, hata kama tutapata nafasi ya kuingia mbinguni, Yesu atatukaripia sana juu ya ushuhuda. Atakataa kabisa kutushuhudia mbele za malaika.
But I'm thinking,
Hata kama umeingia huna dhambi, atasema sikushuhudii wewe, hukunishuhudia kabisa mbele za watu.
yeah, if we get an opportunity to get to heaven, Jesus will be very much offended with us because we did not testify him in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Praise the Lord of the Lord.
Naweza nikasimama hapa na ubiri nikafikiri ya kwamba kila kitu mimi naweza kufanya mwenyewe. Nimejifanya mhubiri mimi, ninaweza mimi hivi. Kumbe ni wema wa Mungu tu, na watu wanapaswa kujua nasimama hapa kwa sababu ya wema wa Mungu tu.
I may stand here and think that is everything I can do on my own without needing the help of God, not knowing that it's only the goodness of God that makes me stand here. And people should know that it's only the goodness of God that has enabled me to be here.
Ndicho kinachowafanya watu wanaweza wakatoka mbali kuja kumtafuta mtumishi wa Mungu hapa badala ya kuja kutafuta wema wa Mungu.
That's the thing that makes people travel from a far distance to come and look for a man of God instead of looking for the goodness of God.
Kama uliwahi kuona mtu Mungu amemtendea chochote hapa, amemponya, amemuinua, amemfadhili, amemlinda, ni kwa sababu ya wema wa Mungu, sio kwa sababu ya mtumishi wa Mungu.
If you've ever seen anyone here who has been healed, has been delivered in this altar, it's only because of the goodness of God, not because of the man of God.
Utumishi wa Mungu hapa ni uwakilishi tu Unaoleta wema wa Mungu kwa watu wake.
A servant of God here is only the representation of the goodness of God which is being brought here to his people.
Tukielewa hivyo, imani zetu zitabadilika, tutajifunza kutembea tukimtumaini Mungu na wala sio kujitumainia sisi wenyewe.
If we will understand that, we will change. We will walk giving glory to God and not thinking about our own self.